Omanga. Omanyala amenunua gari, Omanga. Amenunua gari ya 40 million. Na mimi ndio naambianga wasichana hapa Kenya.
Amemangwa.
Tumia chance vizuri. Ukipewa tumia vizuri. Si ati wewe umepata chance, wewe ni mrembo, Mungu amekubariki na sura, Mungu akakupaka macho vizuri Mungu amekupea matako kubwa, wewe unakuja Jacaranda.
na matako kubwa.
Hapa kuna nani utapora hata 200? Ala unapata huyu msichana anakuja kwangu atolbaga nywele zote nibaie uji. Uji ambao my friend utalipa. Utatii. Ndio kwa maana nawaambianga Omanga ni mjanja. Omanga ametumia mwili yake vizuri. Omanga hata kama amenunua gari, congratulations. Ile mwili inafaa gari. Wewe unaona kama ile mwili ya kutembea Jacaranda? Sasa akipata mdozi fala mwenye anakula moja anamwambia niweke ingine nitakula siku ingine. Na anampea milioni 10. Utawacha? Kama Mike Sonko. Ule mwenye usiwahi jaribu kutumia PK Salasya. Huyo ni mbunge wa ndawazimu sana.
Sile solo solo
Ako na dread. Juzi hapa,
Wachana na mambo ya dread.
Juzi hapa,
Na hii kofia yako moja.
Juzi hapa tumeona nani anaitwa nani huyu Baby Kyalo, Betty Kyalo amekuwa bibi ya Simple Boy Mjaluo Steve. Sasa shida Steve Simple Boy pia nilimwambia kama una nguvu kula mgombera, Kula njugu.
Asimami.
Alienda akaanguka kwa stage pale kwa Citizen. Betty Kyalo akaona hii kama unaanguka kwa stage utaanguka kwangu aje? Ndio huyo Betty Kyalo kwa PK Salasya. PK Salasya ni Mluya. Hawa ni watu wanaenda nini Kakamega Forest kila siku kununua mgombera, mgombera. Kuja kwangu mimi najiamini bila njugu. Najiamini bila mgombera. Kwa hivyo naambia Betty Kyalo, hakuna venye wakati unakaribishwa kwa TV47 hatunanunuliwa maua ya 50,000. Umejua kuna msemo inasema mwanaume akitaka kukatia mwanamke mwenye kuna mtoto, penda mtoto. Ukiona umenunuliwa maua ya 50,000, think twice. Kwa hivyo Betty Kyalo, wachana na huo mwenda wazimu. PK Salasya ni mwenda wazimu. Alijaribu kupigana Babu Owino, Babu Owino akampiga na kizungu akasarenda. Sasa hii tena amekuja kwa Mjaluo kunyang'anya Mjaluo bibi yake, bibi ya Simple Boy. Sisi tunaambia Betty Kyalo, Simple Boy sasa tumemdunga sindano, akona nguvu kama umeme. Rudi mara ya pili.
Simple Boy ni Mturkana.
Kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa. Najua Simple Boy hautarudia makosa,
Lazima akosolewe.
Lazima akosolewe.
Simple Boy ni Mturkana.
Kwa hivyo sisi tunasema hivi kwa watu wa Mathare wenye wamebomolewa nyumba, umejua hii Kenya tuko na president dictator kabisa. Tunawekewa nini holiday ya mvua na hatujawekewa holiday ya masujaa. Wajaluo wenye walikufa na maji Mathare pia ni masujaa, inafaa holiday yao ifanywe. My friend, ile kifo ilikuwa Mathare si kifo ya kawaida. We unalala tu hivi kustukia huko ndani ya Indian Ocean, unastukia kama ng'ombe inapita juu ya mabati na maji, na ndio Wajaluo waliswim mpaka wakatoboa.
Mukuru kwa Njenga.
Umejua si Wajaluo tunazaliwa mpaka juu ya maji. Biuo janeko. Umejua sisi hapa Kenya wenda wazimu ni watu wawili, huyu Ras na PK Salasya. Sijui ama rasta walitokanga wapi. Ati mtu unapata sasa, huyu ameoa msichana wako ama sisa yako, unampigia simu, semeji, token yangu imeisha, ati niko kwa kinyozi, wacha nitakupigia baadaye. Ati niko salon, mwanaume ako salon anafanyiwa pedicure manicure. Shame on you. Ino kidogo.